Kuvuta bangi na sigara. Hakuna mwanadamu anayetaka dhambi ila anatenda dhambi, maana ni nguvu na inamlazimisha, inamsukuma. Haleluya! Wewe mkute mzinzi, mwambie unapenda kuzini, sema kwanza mimi hata sizini, lakini mzinzi. Mkute mlevi, mwambie na mimi nalewa hivi, sitaki, maana ni nguvu ndani, sio matakwa yake. Yuko mwanaume mmoja jioni ya leo aliyejitoa sadaka ili ulimwengu okolewe katika yeye. Akiingia ndani ya moyo wako kaka, atakata kiu ya ulevi, atakata kiu ya uzinzi, atakata kiu ya bangi. Bwana ni mfalme wa wafalme aliye hai, alikuja duniani kwa kusudi ili mimi na wewe tuokolewe. Acha madoido unayoyafanya hayo. Unaenda kwenye dini tena unaitwa mzee wa kanisa, huko una vinyumba vidogo. Unaenda kwenye dini huko unavuta sigara, unalewa, hapo unachukua bigiji, haiwezi kukusaidia. Bado una mauti, bado ni uko chini ya ghadhabu ya Mungu. Yuko jioni leo hawezaye kuiondoa roho yako kwenye ghadhabu yake Bwana. Alimtoa Yesu sadaka, akiingia moyoni anaondoa uovu Bwana, anaondoa nguvu ya dhambi. Tunawekwa huru mbali ya dhambi, mbali na vifungo vya dhambi. Haleluya, haleluya! Sio wewe ulivyo hivi. Wengine leo wameenda kwenye dini zao, wanasema na mimi nasali. Wengine wataenda kesho, wameshika hiyo siku, wanasema tunaenda kusali, na Biblia amebeba mkononi, amebeba Biblia, unaona ameibeba, lakini moyoni ana hawala. Sawa na mtu anaweza kawa na silaha ndani, wanaingia wezi wanamwibia, hajui matumizi ya silaha. Yuko mwanaume mmoja leo akiingia moyoni mwako utajua matumizi ya hilo neno Bwana, maana neno la Mungu ni roho. Akiingia mfalme ndani ya moyo wako, hautasoma neno kama gazeti Bwana. Yuko mfalme wa falme aliye